Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Quraish. Suratu Quraish ni sura ya 106 ambayo inazungumzia mazoea ya Makuraishi wa Maka waliokuwa nayo ya kusafiri hapa na pale kwa ajili ya kutafutia maisha. Kwani nchi ya Maka haikuwa nchi ya neema ya vipando, ukulima, isipokuwa mifugo na iliyokuwa ikifugwa kwa gharama kubwa sana. Kwa hivyo maisha yao yalikuwa ni ya kusafiri safiri. Sasa Mwenyezi Mungu anasema liilafi Quraish, tuliwaangamiza watu wa ndovu kwa ajili ya kudumisha mazoea yao Makuraishi. Ilafihim, mazoea yao ambayo rihla tashitai wa saif, ni ya kusafiri safiri wakati wa baridi na wakati wa joto. Tabia zao walikuwa wakati wa baridi wanasafiri wanaelekea Sham, na wakati wa joto wanasafiri wakaja Hijaz. Sasa basi, kwa ajili ya kwamba Mwenyezi Mungu amewafadhilisha, anakuwa neemesha kwa kiasi kama alichokineemesha, hawapasiwi wao ni kumkufuru Mwenyezi Mungu huyo. Falyabudu rabb hadha albayt, na wamuabudu Mola wa nyumba hii ya Kaaba, waache kuabudu masanamu, muabudu Mola Bwana mlezi wa hii nyumba takatifu ya Maka, ya nyumba ya Kaaba, alladhi, ambaye atamahum, amewalisha wao minjui, kwa kuwaepusha na njaa, kwa kuwajalia watu wa nchi za nje ya Maka kuleta bidhaa zao za vyakula hapa nchini Maka. Wa amanahum min khawf, na akawapa amani ya kuepukana na hofu, hofu ile ambayo ingeliwafika kama ungaliendelea msururu wa khasama baina yao na watu wa Yemen, baina ya watu wa Maka na watu wa Yemen na Sham. Ingelikuwa mzozo huo haukukatika pakapatikana sulhu, ingalikuwa ni hofu kubwa katika maisha ya watu wa Maka. Lakini Mwenyezi Mungu kaiondosha hofu hiyo kwa kuwafanya watu wa Maka ndio ni wategemewa katika swala zima la biashara ambazo walikuwa wanakwenda wakichukua huko Sham wakizileta Hijaz. Sadaqallahu alazim.